Mtazamaji wa Mpenja TV, unafahamu kwamba kinachozungumzwa zaidi kwa sasa ni kuelekea dabi ya Kariakoo na vitu ambavyo mashabiki wa hizi timu mbili zenyewe Simba na Yanga ambao macho yao yameelekea huko Mwanza ambako CCM Kirumba ndipo shughuli itakwenda kushuhudiwa hapo kesho. Wengi wao wanajiuliza itakuwaje pale ambapo baadhi ya nyota wao watakosekana, Simba ikiwa tayari imethibitika kwamba huenda ama kwa upande wa Chama imethibitika atakosekana, lakini upande wa Aishi Manula bado ni 50 kwa 50, haijaelezwa moja kwa moja kwamba atakuwa fiti ama vipi. Kwa hiyo maswali yamekuwa hapo, watu wengi wanajiuliza. Upande wa Yanga kukosekana kwa Said Ntibazonkiza ambaye amekuwa akichangia kwenye idadi kubwa ya mabao kwenye kikosi cha Yanga na Dickson Isaac Ambundo ambaye siku za nyuma kadhaa hivi zilizopita kwenye michezo hiyo amekuwa akifanya vizuri. Itakuwaje kukosekana kwa hawa nyota? Mjadala wetu unaanzia hapo, nikiwa hapa na mchambuzi na mtangazaji hodari kabisa wa soka kutoka Azam TV, Ayoub Hinjo. Tutazungumza naye mambo mengi kabisa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo yuko Albert Mringo. Eh bana Hinjo, vipi?
Shwari, inakuwaje mzee?
Kama kawa?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Mimi niko shwari.
Eh bana, kwenye hizi dabi hisia huwa ni mseto. Natamani kufahamu hisia ya kukosekana kwa baadhi ya nyota. Tukianza kwa Yanga, Ntibazonkiza ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri na Ambundo, kukosekana kwao tutarajie kuona impact ya moja kwa moja kwenye kikosi.
Kwa kocha inawezekana, kwa sababu wakati mwingine unahitaji kuwa na wachezaji wako wote ambao wako kwenye form ili kuweza kutengeneza system ambayo itafanya timu yako iweze kuwa bora zaidi kiwanjani. Tunafahamu kwenye mechi za karibuni Dickson alikuwa kwenye kiwango bora, Dickson Ambundo, na tumeweza kuona akifunga mabao, pia akitengeneza mabao licha ya kukosekana kwa kipindi kirefu sana kwenye kikosi cha Yanga, lakini amerejea na mguu wa bahati, lakini pia sio bahati tu, na uwezo wake pia, kwa sababu tunafahamu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao na kutengeneza mabao. Amelionyesha hilo kwenye michezo michache iliyopita. Kwa Saido, kwanza tunamzungumzia mchezaji mwenye profile kubwa zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Profile yake ni mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kubwa barani Ulaya na mchezaji ambaye ana exposure kubwa zaidi. Kwa hiyo kukosekana kwa mchezaji wa aina hiyo, inawezekana usimtumie kiwanjani, lakini akawa na faida kubwa zaidi hata kwenye dressing room kwa ajili ya kuinua hali ya wenzake. Yeye ni mchezaji mzoefu, ameshazicheza mechi za Simba na Yanga tayari mara kadhaa, kwa hiyo anajua jinsi gani ya kuhandle michezo ya namna hii. Impact ya ndani ya uwanja inaweza kuonekana kwa sababu ya hawa wachezaji wawili. Ingawa tunasema Yanga wana ile squad ambayo ina wachezaji wengi, viwango vyao ambao vinakaribiana, lakini kwa kocha nafikiri kukosa baadhi ya wachezaji inaweza kumuumiza.
Na upande wa kukosekana kwa Chama, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa mawazo hivi kwamba kama vile Simba wameshaanza kuzoea kuishi pale ambapo Chama anakosekana kutokana anatoka arudi, amekuwa na majeraha, lakini timu yao imekuwa ina hiyo changamoto, wachezaji wanaenda injury wanarudi, wanaenda injury wanarudi, kama vile wamezoea kucheza kwenye hali ya kukosa baadhi ya nyota hivi. Kuelekea kwenye dabi, unadhani inaweza kuwa na madhara upande wa kocha kumkosa Chama?
Kitu kikubwa ambacho Pablo Franco anajivunia kwa timu yake ni kuto kufungwa na Yanga kwenye michezo miwili ambayo yeye amesimama kama kocha mkuu. Kwenye mechi zote za ligi walimalizika kwa suluhu, mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Lakini Chama ni mchezaji ambaye ana impact kubwa sana ndani ya timu pale anapokuwa kwenye top of his game. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufikiri pengine mara tatu zaidi ya mchezaji mwingine anapokuwa kiwanjani, hasa anapokuwa na mpira au hana mpira. Lakini kwa karibuni umeweza kuona viongozi wa Simba wenyewe wanakiri kwamba kiwango chake kidogo kimekuwa cha mushkeli cha kushuka na kupanda, na pengine kocha aliwahi kusema hapa karibuni Chama wakati amerejea kutoka Berkane alikuwa tayari ana maumivu ya goti ambayo ilikuwa ngumu kwake yeye kuweza kudeliver vile ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo kucheza michezo mingine pasipokuwa na Chama nafikiri tayari imeshazoeleka ndani ya kikosi kwamba tumeweza kumudu michezo mingine mikubwa tu pasipo uwepo wa Chama.
Michezo ya kimataifa Chama alikuwa hachezi, lakini Simba imeweza kufanya vizuri, wamedominate, wameshinda. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawapa jeuri kwamba wanaweza kufanya kitu pasipo uwepo wa Clatous Chama, kwa sababu mwisho wa siku this is a team. Team tunajua maana yake ni muunganiko ambao unaweza kwenda kuonyesha kitu kwa lengo moja, kwamba tunakwenda kwa ajili ya kuipambania timu yetu licha ya kukosekana mtu fulani. Kwa hiyo huenda Pablo akatengeneza mazingira rafiki kwa wachezaji wake ambao yataweza kuwafanya kuwa comfortable uwanjani na kuzalisha kiwango ambacho kitakuwa bora kwao.
Na upande wa Aishi siku zote wanasema walimu wamekuwa na tabia ya kuwa na golikipa wake namba moja anayemwamini. Yes. Kwenye michuano hii Pablo amekuwa akimtumia zaidi Beno, lakini kuelekea kwenye dabi inawezekana watu wengi walitaraji labda mabadiliko kutokana na Aishi amekuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini kutokana na incident ambayo alipata kupata majeraha ya kuangukiwa na kioo na nini, ni wazi kwamba inawezekana asiwe sehemu ya kikosi cha mchezaji kwenda kuanza. Au nadhani Aishi aliye mgonjwa ama Aishi aliyeumia ni bora kuliko Beno mzima.
Tunamzungumzia Aishi ambaye amecheza michezo mingi zaidi kuliko Beno Kakolanya tangu Beno alipojiunga na Simba, lakini narejea kwenye kauli ya misimu kadhaa nyuma wakati Beno anadaka mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam ambao Simba alishinda mabao 4-2. Kocha Patrick Aussems alisema Beno anamuonyesha kwa nini yeye ni namba 2, kwamba hata Aishi anapokosekana Beno anaweza kuvaa uhusika na kwenda kuperform kwa kiwango chake, timu isipate madhara hayo ambayo wengi tunaweza kusema kuyaona. Lakini tunafahamu Aishi ni mlinda mlango ambaye ukiangalia trending yake imekuwa ikipanda kadri siku ambavyo zinasogea, na narejea pale pale tena, kila kocha anatamani kuwa na mchezaji wake wa kikosi cha kwanza ambaye yuko fiti kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, kwa sababu anafahamu hakuna dabi ambayo Beno amedaka akiwa yuko Simba, hakuna. Lakini ni Aishi ambaye amekuwa akisimama kwenye milingoti mitatu ya Simba pasipo kujali matokeo yanakuwaje. Kwa hiyo unaweza ukaona imani ya kocha ni kujaribu kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji wake wote na ikiwezekana kuwa sawa na ili kuweza kwenda kudeliver kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa upande wangu kumkosa Aishi, kama watamkosa kweli linaweza kuwa pigo. Kipa ni kocha wa pili. Ukimtoa kocha kwenye bench, kipa ni kocha wa pili anapokuwa uwanjani. Yaani kipa ndio kocha wa uwanjani. Kila kitu yeye anakiona kwa upana zaidi anapokuwa kwenye eneo lake. Ndio maana kwa sasa hivi tunasema wanahitajika walinda milango ambao wapo comfortable kucheza na miguu, kwa sababu wanaona kila kitu. Yaani kuna picha ambayo yeye anaiona kwamba nikipiga mpira kule inaweza kuwa na athari. Jinsi tunavyoshambuliwa naweza nikampanga Mohamed Hussein, kimbia pale, Kapombe simama hapa, Inonga sogea hapa, au hapa niachieni mimi nifanye uamuzi wangu. Kwa hiyo unaweza kuona hata mlinda mlango na yeye ana uwanja wake anapokuwa ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Aishi amekiishi kwa kipindi kirefu sana sana ndani ya kikosi cha Simba. Pengine ni imani sasa ambayo anatakiwa kupewa Beno Kakolanya kwamba anaweza kwenda kudaka kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Aliulizwa Mourinho 2017 na kipa wake Sergio Romero ndo alidaka sana kwenye michuano ya Europa League. Ilipofika mchezo wa fainali dhidi ya Ajax, kwenye press conference aliulizwa, umemtumia sana Sergio Romero kwenye michezo yako ya mingine kwenye ya Europa League, lakini Devi amecheza kwenye michezo mingi zaidi Premier League labda na makombe mengine.
Kapindua.
Mathalan De Gea naye alicheza michezo kadhaa kwenye michezo ya Europa League, lakini sio kwa kiwango cha Sergio Romero. Jose alisema hii ni michuano ambayo Romero ameitendea haki kwa kiasi kikubwa sana. Nitakuwa na moyo mbaya nikishindwa kumwamini Sergio Romero kusimama kwenye milingoti mitatu kisa ni fainali, wakati ndio mchezaji ambaye kakufikisha kwenye eneo hilo.
Wakati ndo amekufikisha pale.
Mwisho wa siku Romero akaingia kadaka pale, Manchester walishinda mabao 2-0 na amekeep clean sheet, na ule mpira kipa mpira ulivyoisha akauchukua kwamba huu ni mpira kwa kumbukumbu zangu wa fainali ya Europa League. Kwa hiyo nafikiri ni jinsi gani ambavyo unaweza kumtengeneza mchezaji kichwani kwamba unaweza kwenda kufanya kitu. Beno si mgeni wa dabi.
Alidaka akiwa upande wa pili tena kwa kiwango cha juu kwelikweli, ile saves za kutosha tu pale, mawe ya kutosha tu.
Mawe yale.
Kwa hiyo nafikiri anahitaji nafasi.
Na kukosekana kwa hawa baadhi ya nyota mara nyingi imekuwa ikichagiza kuibuka kwa wengine au kuwafanya wengine kuwa chachu kwa wengine kwamba hawapo hawa, tunataka kuprove kwamba tunaweza kufanya. Hii inaweza kuongeza pressure ama ikawa na faida pia upande mwingine.
Hiyo swali unasema kufa kufaana. Kufa kufaana. Kuna mchezaji anaombea mwenzake akosekane ili yeye aweze kupata nafasi. Nafikiri ni maisha ambayo yamezoeleka kwenye masuala ya mpira na sehemu nyingine yoyote ile. Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ndio nafasi ya wachezaji wengine kwenda kuprove kwamba amekosekana fulani, mimi naweza nikafanya pengine kwa ubora ule, au nikakaribia pale, au nikavuka kiwango hicho. Anachohitaji ni imani tu ya kocha kwamba tayari na fulani ndo anakosekana. Kwa hiyo huyu ambaye yupo inabidi aanze kutengenezwa taratibu taratibu kuingia kwenye ile system ambayo kocha yeye anaona itamfaa kutokana na mchezo husika.
Sawa, na ni mnukuu Ally Kamwe kupitia ULive ya 107.3 UFM Radio, sehemu ya Azam Media Limited. Ally Kamwe anasema wakati wamekwenda kufanya mahojiano na wachezaji wa Yanga, wanamwambia Fiston Mayele kwamba wanataka athibitishe kwamba yeye ni striker mkubwa kwa kumpiga mnyama kwa baada ya mara mbili hizi hajafanya hivyo kwenye ligi. Na wanasema kama hajampiga mnyama yeye atakuwa ni striker wa kawaida tu. Hili unadhani linaweza kuwa na athari gani kwa upande wa Fiston kama mchezaji?
Akichukulia negative inaweza kikamtoa mchezoni. Wapo kuna pande mbili ambazo unatakiwa kuzielewa kwa kiasi kikubwa sana. Wapo watu ambao wanaku-criticize ili waonyeshe upande wako mwingine kwamba unaweza. Yaani mtu anaweza kukuambia Oscar, wewe ni mtangazaji mbaya. Mathalan anajua Oscar ni mtu mzuri na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo anataka nguvu ambayo iko ndani yako ikusukume kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiko ambako umekifanya. Umeweza kuona michezo miwili ya dabi iliyopita hapa karibuni, ukitoa ule ngao ya jamii ambao ndio ulimtambulisha Fiston Mayele na kufunga bao. Kwa hiyo tunaweza kusema wachezaji wenzake wanaamini Fiston ana uwezo wa kufanya zaidi ya alichokifanya kwenye michezo miwili dhidi ya Simba ili aweze kufunga kwenye lango ambalo atasimama Aishi au Beno Kakolanya. Hiyo yani huo uwezo anao, kwa sababu as a striker ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kukaa kwenye njia na kukimbia, ana uwezo wa kufanya kila kitu kwa mastriker wa kisasa, tunasema hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni yeye tu ambaye anatakiwa kuamua kuyachukuliaje hayo maneno ambayo ameambiwa na wachezaji wenzake.
Unaipa timu gani nafasi kubwa ya kupata matokeo kesho, Simba au Yanga?
Ni ngumu, lakini kwenye trending ya matokeo umeweza kuona Yanga imekuwa na matokeo mazuri kwa kipindi cha karibuni. Timu ambayo inapata matokeo mazuri wakati wote, ile character inakuwa kubwa zaidi na njaa ya wachezaji wake kutaka kuamua kuendelea kupata matokeo. Lakini pia tumeweza kuona hata Simba kuna kipindi matokeo yanakuwa mazuri, kuna kipindi yanashuka, kuna kipindi mazuri. Kwa hiyo nafikiri kwa timu ambayo pia haina mwendelezo mzuri wa matokeo na yenyewe kwenye michezo ya aina ya dabi hawatotaka kuwa wanyonge, watataka kuonyesha kwamba hii ni dabi, huu ni mchezo wa heshima ambao tunaweza kufanya kitu. Na ukizingatia inawezekana kwa viwango vya sasa Yanga anapewa nafasi kubwa sana ya kupata matokeo. Na inaweza ikawa tunasema ile kuwajaza, yani kwamba mtu ana kichwa, unajua amejazwa kichwa, unaelewa eh? Mwisho wa siku akashindwa kwenda kuperform pale kiwanjani. Tumeona mara kadhaa Simba ambayo ilikuwa kwenye kiwango bora na kushindwa kudeliver hapa kwa Mkapa dhidi ya Yanga na kuishia kupoteza michezo yao, kwa sababu nje ya uwanja tayari kulikuwa na imani kubwa kwamba tayari tumeshashinda huu mchezo, lakini unasahau kwamba hii ni dabi, dabi ambayo kila mtu nje ya uwanja anataka heshima kwanza kwa mashabiki Na hata ndani ya uwanja inatakiwa kila mchezaji atoe 100% kuipigania nembo ya timu yake. Kwa hiyo nafikiri bado kwa kila timu kuna nafasi kubwa sana. Na upande mwingine ni Yanga kwenda kufuta uteja. Unajua watu wanasahau kwenye tangu iliporejea kuitwa Azam Sports Federation, Simba mara mbili zote amemfunga Yanga. 4-1 nusu finali na finali msimu uliopita Tadeo Lwanga. Kwa hiyo unaweza kuona Simba yuko na arrogant hiyo kwamba this is my tournament, yani hii ni tournament yangu huku mimi nimeshakupasua. Kwa hiyo Yanga anatakiwa na yeye kwenda kufuta uteja huu ambao upo kwa upande wake kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation Cup.
Sawa Hinjo, na unaona kwa mfano Simba ukiwatazama, unaona wakiingiaje, wanakwenda kama miamba ama unawaona wakienda kukaa na kuwasubiri wananchi wawafuate alafu baadaye watumie mbinu ya kushambulia kwa kushtukiza, ama itakuwa ni mechi ya wazi kwa timu zote mbili?
Kutokana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, kutokana na Pablo kukiri kwamba Yanga ni timu bora kwa hivi sasa, nafikiri kwangu mimi na jinsi ninavyouona mchezo, atakubali kuwapokea Yanga.
Atawasubiri.
Atakubali kuwapokea Yanga. Ni jinsi gani ambavyo atahitaji kuona wachezaji wake hawafanyi makosa Yanga wakiwa na mpira, ni jinsi gani wanazuia. Yanga ina wachezaji hatari sana, kama mchezaji anapata mita 3-4 za kukaa na mpira, jinsi ya kukufuata. Jezi Morocco unaweza kuona ni mchezaji ambaye anashambulia eneo kubwa sana kwenye kiwanja, ni mchezaji ambaye anakimpigia mpira nyuma ya safu ya ulinzi ya mabeki, unaweza kupata shida kwa sababu ana speed na uelewa mkubwa wa kuweza kuingia kwenye maeneo hatari. Ni jinsi gani ambavyo Faridi akiipata nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya uamuzi, ni mchezaji hatari sana. Jinsi anavyopiga pasi zake, jinsi anavyochagua maeneo gani aweze kupita ili aweze kuacha pasi ya hatari. Kwa hiyo unaweza kuona ana wachezaji ambao wana uhatari mkubwa kama wanapatiwa nafasi ya kukaa na mpira. Nafikiri atawatega kwenye njia ambayo ni ya pembeni zaidi. Ukizingatia Yanga ni timu ambayo ina nguvu kubwa katikati ya kiwanja. Khalid Aucho, pengine hatujui Bangala atacheza eneo gani kwa sababu tayari Salumu Bakari Sure Boy na yeye ameingia na kwenda kumuonyesha Pablo kwamba naweza nikaingia kwenye kikosi chako na nikaperform.
Muonyesha Nabi.
Yes, Nabi, na nikaperform. Kwa hiyo hata Sure Boy, Aucho, Faisal, Bangala ni wachezaji ambao kama wakiwa na siku nzuri kiwanjani, timu yako itateseka kwa kiasi kikubwa sana katikati ya uwanja. Sidhani kama Pablo atahitaji kuona timu yake inataka kusafa eneo la katikati. Atachotaka kuamua ni kwamba Yanga wacheze mpira ili yeye aweze kuwatega kwenye maeneo ambayo yatakuwa sahihi kwa upande wake. Ukizingatia hata Simba wana wachezaji ambao ni hatari kwenda kwenye eneo la timu pinzani. Kama watasogea Yanga na kuacha ile space, kwa sababu wanashambulia zaidi kupitia wachezaji wao wa pembeni, mlinzi wa kushoto na mlinzi wa kulia. Kwa hiyo kama Juma Shaban atakuwa na movement nyingi zaidi kwenda mbele, manake itakuwa faida kwa Simba kwamba okay, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda au wherever ambaye atacheza upande huo, iwe faida jinsi gani Simba watakavyo react kwa haraka zaidi, watakavyoupola mpira na kuamua na kutumia ile space ambayo imeachwa na Juma Shaban. Na endapo ikitokea labda center back akajaribu kusogea au kiungo kusogea, bado kuna spaces zitapatikana hapa ambazo zitakuwa pengine Rally Bwalya au pengine Sadio Kanute kuweza kuzitumia kupitisha mipira kwenda mbele kwa John Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu au Kibu Dennis ambaye yupo kwenye form nzuri hivi karibuni.
Unamwona Mayele akitetema?
Ni ngumu. Ni ngumu lakini inawezekana.
Na tukija sasa upande wa Simba, ni mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Kwa sasa nafikiri amekuwa na confidence ya kuona anaweza kufanya kitu na anaweza kuisaidia Simba. Kibu Dennis. Kibu amekuwa kwenye nyakati nzuri sana anapokuwa anacheza Simba kiwanjani, lakini kuna kitu kidogo sana ambacho akikifanyia mabadiliko anaweza kuwa mchezaji hatari zaidi.
Kitu gani hicho?
Jinsi ya uamuzi wake wakati mwingine umekuwa hauinufaishi timu. Jinsi gani anakaa na mpira, wakati mwingine sehemu ya kuachia na kuondoka Yeye anaweza kukaa na mpira, sehemu ambayo anaachia kumbe ndo alitakiwa kukaa na mpira, sehemu ambayo labda ana shoot alitakiwa kuangalia zaidi, labda hapa niweze kutoa pasi ambayo ni rahisi, lakini kwa maeneo mengine amekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba.
Upande wa Yanga nani hatari zaidi?
Angekuwepo Saido, ningesema Saido ni mchezaji hatari sana. Anakosekana. Kwa upande wangu kama Nabi atamwanzisha Faridi Musa, ni mchezaji hatari sana kwa safu ya ulinzi ya Simba.
Shukrani sana Hinjo.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni Ayoub Hinjo, tumezungumza naye hapo mambo mengi kweli kweli kuelekea dabi ya Kariakoo. Na kumbuka kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na unaweza kuwatafuta Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Nao vile vile kumbuka Mapembelo Cargo, ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, fanya nao kazi. Hawa ndio miamba kwenye eneo hilo kweli kweli. Na vile vile kumbuka tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Dar es Salaam Kariakoo, jirani na Big Bone Shell. Lakini vile vile tunao Josen Traders ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vyote, bidhaa zote za ujenzi. Kwa hivyo ukihitaji mbao, ukihitaji kuweza kupata mabati, ukihitaji kuweza kupata tiles maarufu zaidi kama marumaru, basi lakini vile vile wanatoa nafasi kwa wateja kuweza kuwekeza kidogo kidogo kupitia akaunti ya kampuni, na ukikamilisha baada ya miezi mitatu basi wanakusogezea mzigo wako mpaka kwa maana kusafirishia, wanakupatia usafiri, unasafirisha mzigo wako mpaka mahala ambapo unahitaji Dar es Salaam na mikoani vile vile. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG, na vile vile tunao IKEA Technology, wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake, na kumbuka pia wenyewe wanapatikana mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, Kariakoo, Dar es Salaam, na wanatazamana na Total Petrol Station. Mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.